Wacha nitoe somo dogo sana ambalo litasaidia watu wengi kuelewa ambao hawana uelewa kwenye swala hili la upande wa cryptocurrency kupitia withdraw kutoka Binance ama exchange yoyote ile ya mambo ya cryptocurrency. Shida kubwa si kwamba NMB hawawezi kuingiliana na Binance au wanazuia. It's okay, unaweza ukatumia NMB, ukatumia CRDB, ukatumia Tigo, ukatumia Airtel, Vodacom na bado utafanya transaction za kwenye simu ama banki. Sawa. Shida kubwa kilichopo kinachosumbua, na nitoe somo kubwa tu kwa pioneers wengi. Kwa nini mama mnamsikia anapiga kelele, anawaambia Benki Kuu, yani BOT anawaambia wajiandae, wajitayarishe Benki Kuu ya Tanzania kwa ajili ya mifumo hii ya Central Bank Digital Currency, hizi CBDC. Kwa nini mama anataka BOT wawe na CBDC? Kwanza uanze kujiuliza hapo, kwa sababu sheria zetu za nchi zilivyotungwa na zilivyowekwa hazisapoti na haziungi mkono mambo ya cryptocurrency. Ndio maana hata BOT hawana mfumo wa CBDC, yani zile Central Bank Digital Currency. Nchi zingine kama Nigeria, Nigeria wametengeneza, wana sarafu yao inaitwa e-Naira. Nigeria ndo nchi ya kwanza barani Afrika kumiliki CBDC yake, yani hiyo Central Bank Digital Currency. So Nigeria wanapofanya transaction zozote za fedha hizi digital money, aidha Binance, kwenye exchange yoyote, moja kwa moja serikali ya Nigeria inanufaika na zile transaction, zile fee ambazo zinakatwa kwenye ile miamala. Unanielewa? Kwa hiyo kama serikali ya Tanzania haitakuwa na CBDC kama hapa nyuma mpaka sasa hivi, mimi mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao wanafanya transaction Binance daily, mara nyingi nafanya. So hata leo nimefanya transaction Binance. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinafanyika tunafanya, lakini kwa serikali yetu hainufaiki chochote. So mi naweza withdraw mfano dola 5,000 Binance na nikapeleka kwenye akaunti yangu. Sasa itadepend akaunti yangu ya Bongo ilishawahi kupokea fedha nyingi. Sasa unakuta kuna mtu akaunti ya kwake haijawahi kupokea hata milioni 10. Umeelewa? Hiyo ya CRDB maybe ya NMB. Sasa unakuja kufanya withdraw, unaingiza dola 10,000 au dola 100,000 yote unafanya withdraw ambao unaipeleka kwenye akaunti ya CRDB. Kwa maana hiyo ukipokea transaction nzito, kwa hiyo lazima watu watajiuliza hii fedha imetoka wapi? Safi, habari wema. Wewe, watu wanajiuliza transaction kubwa kama hii imetoka wapi? Kwa hiyo lazima inahitaji umakini sana, yani umakini mkubwa sana. Yani ninapozungumza ni somo tosha sana kwa Watanzania wengi, kwa wale ambao wanatumia exchange lakini hawajawahi kujua. Leo hii Bongo ukiingiza milioni 500 kwenye akaunti yako, haijawahi kupokea hata milioni 10 akaunti yako au milioni 5, tayari umezua maswali. Lazima utaitwa, watakuita, watajiuliza hizi fedha zimetoka wapi nyingi kiasi hiki, huyu mtu akaunti haijawahi kupokea fedha hizi. Kwa hiyo lazima utazalisha maswali ambayo utaitwa wewe uhojiwe. So wakiamua pia umekwenda unasema, oh, mimi hizi ni cryptocurrency sijui nini na nini nimetoa Binance, unaonesha kabisa hadi evidence, lakini wenzako watasema ah, sheria zetu haziruhusu haya mambo. Kwa hiyo tayari unapewa kesi ya utakatishaji fedha. Tunaelewana vizuri? Yaani pesa ni ya kwako, umeitafuta wewe, lakini kitendo cha kuingiza fedha nyingi kwenye akaunti yako kawa na fedha ya Kitanzania maybe bilioni 1, wewe kapuku mwenzangu hujawahi kuishika hata milioni 20, milioni 10 kwenye akaunti yako. Sasa unategemea nini kama sio kupewa kesi ya utakatishaji fedha na pesa zenyewe ukazilia jela? Lazima upewe kesi ya utakatishaji fedha kwa sababu sheria za nchi haziruhusu. Mama ndio maana anaimba, na hata juzi hapa siku ya Law Day, siku ya sheria ya mahakama huwa ni tarehe 2 mwezi wa pili, mama amezungumza tena na tukaona imetrend sisi taarifa tarehe 3, lakini ile ni siku ya Law Day ambayo ni tarehe 2 mwezi wa pili kwa maadhimisho ya Law Day kimahakama, siku ya sheria. Mama amezungumza, anamwagiza gavana wa fedha waanze kufanyia kazi, na anazungumza na watu wa mahakama waanze kuunda sheria za mambo ya cryptocurrency, kwa sababu aliamini pale ndipo sehemu sahihi ya kufikisha ule ujumbe kwa wale Walengwa wote wakiwepo, akiwepo gavana alimuita, akiwepo na jaji mkuu wa Tanzania, umeona huyu Ibrahim Juma. Kwa hiyo wote wamepewa jukumu hilo. Kwa hiyo ndugu zangu, hichi kitu usifanye kwa mihemko, usifanye kwa ziki zako au matatizo yako mengi, unataka upate uje uchenji fedha nyingi huko Binance, sijui wapi unaleta au Stellar Protocol, inategemea wewe mwenyewe utakapotoa. Umechange tu uje uingize kwenye akaunti yako ya CRDB, maana yake umejitengenezea matatizo makubwa sana, matatizo makubwa. Nyofoa kidogo kidogo, change kwenye exchange kule, weka pale USDT, hata uwe na mabilioni 700, bilioni 200, utajua wewe. Kwenye exchange pale unaruhusiwa kuwa na USDT size yote unaotaka Binance. Weka pale mzigo wako kwa USDT pale, umepoa. Sasa kwenye USDT kwenda kwa wakala ndo unakuwa unatoa taratibu CRDB. Leo natoa milioni 10 naitumia yote inaisha, kesho tena natoa 10, kesho kutwa natoa 15, kesho kutwa natoa 20. Unakwenda unapanda, akaunti yako inapanda, haijawahi kupokea transaction kubwa. Unakwenda mara mwisho wa siku unapokea 30, utakwenda 30 tena, unarudi tena kwenye 20, unarudi kwenye 10, 15. Yaani ueleweki eleweki. Ukija kustuka tayari umeshapanda, unakuwa kwenye uwezo wa kupokea hata milioni 200, 500, umeshafikia uwezo huo. Wakati huo imesha kuchukua muda mrefu, sio kurupu kurupu. Mwisho wa siku watu hizi fedha hamtazila. Kama serikali ikiamua kweli kuwatolea macho watu, hawatakula hizi pesa. Wengi wataishia kuenda jela na kufungwa, na ni pesa halali wametafuta, lakini watapewa kesi za utakatishaji fedha kutokana na kanuni na sheria za Tanzania za mambo ya cryptocurrency. Hatuna sheria hiyo bado. Kwa mimi nimefafanua hivyo na naomba nieleweke hivyo. Kwa hiyo ule ubishani ambao unaendelea hapo, naomba msikilize voice note hii kwa umakini na kila mmoja aweze kulifanyia kazi. So ishi kwa tahadhari, uweze kuenjoy maisha yako na kizazi chako. Muwe na usiku mwema.